Gilly Bonny Online TV.
Tanzania dhidi ya Uganda.
Tuchukue tiketi 50.
Naam, hizi ni tiketi ngano. Halo?
Inaita.
Ah, inaita. Sawa, hii hapa inaita.
Bwana kapiga sana simu.
Tunaendelea. Hello.
Halo.
Habari ya kwako, tuko live Azam TV kwenye Jambo la Nchi. Karibu.
Naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume.
Naam, karibu ndugu yetu, unatuchangia tiketi ngapi?
Sisi kama tawi la Simba Karume tunachangia tiketi 50.
Tunashukuru sana kwa tiketi hizo 50 ndugu yetu kutoka tawi la Simba Karume.
Ndio.
Asanteni kwa mchango wenu.
Pia na sisi tunashukuru kwa hamasa mliotufanyia kwa ajili ya timu ya taifa, na tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega, na tunaendelea kuhamasisha watu waendelee kununua tiketi ili tuweze kuujaza uwanja.
Tunashukuru sana na tukutane kwa Mkapa kesho.
Asante sana, ushindi mnene.
Asante, asante.
Zoezi imeisha ile.
Tiketi 50.
Zimeisha.
Zoezi imeisha ile. Safety tisa tayari.
Limeishaje? Halijaisha zoezi hili.
Asha.
Halijaisha bado hili.
Bado?
Bado halijaisha. Mbona limaliza haraka hiyo? Unataka kuwanyima watu fursa bwana?
Ana watu? Kuna watu ni kaka.
Unataka kuwanyima watu fursa bwana?
Kama una watu nyanyuka.
Watu wapo wengi ambao wanahitaji kutoa tiketi hizi ama kuchangia tiketi hizi.
Sawa.
Kwa hiyo tuendelee kupokea kwa muda fulani, halafu tutafunga zoezi hili, tutaendelea kuzipokea nyuma ya
Sawa. Sasa nataka kupigiwa, nasema namba yako hawana. Taja namba yako.
Sasa kupiga wewe au mwaminiani?
Anaweza kupiga kwako tukamuunganisha, haina shida. Sawa, tunaendelea kupokea tiketi hizo kutoka kwa wadau kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Zoezi la leo halitakuwa refu sana, zoezi la leo kwa sababu ni zoezi fupi, kwa sababu tunaelekea kukamilisha jambo letu na kisha tuweze kutangaza utaratibu wa namna gani sasa ya
Bwana ongeze doji mwingine au wanatosha? Niongeze doji mwingine.
Yupo tayari.
kuweza kuingia uwanjani hapo
Kina doji hapo wengi. Tuko wengi kina doji.
Na wewe ushakuwa Dewji?
kesho.
Miaka hii tu miwili kaka.
Niongeze doji mwingine?
Mwanafamilia.
Una familia? Ah, mpigie. Familia.
Unakuwa ulikopeleka mboga.
Ahmed Ally Dewji.
Lakini niwakumbushe tu kwamba pia waandishi wa habari za michezo wa online
Bwana zile za wameleta?
zoezi liko vizuri, na wakati huu unapozungumza na wewe kuna mtu ambaye anakwenda benki kwenda kuweka mzigo. Nimeshawapatia namna gani ya kuweka mzigo huo, tiketi 100 ambazo waliahidi.
Hiyo ndio tiketi pekee ilikuwa na mashaka mashaka pamoja na Charito.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka sana kwa sababu tayari wameshaniahidi kwamba hivi sasa wapo maeneo ya karibu na benki kuweza kukamilisha zoezi hilo.
Okay.
Lakini tuwakumbushe tu kwamba wale wote ambao waliahidi ama wanaahidi hivi sasa ni vyema mzigo huo wa tiketi ukaweza kuwekwa mapema ili tuweze kumaliza kabisa jambo hili katika siku ya leo. Kwa hiyo wale ambao walichelewa, kwa maana kuna ahadi ambazo tulizipokea Jumamosi, nyingine Jumapili, basi leo Jumatatu siku ya kazi wanaweza kuendelea kuzipokea.
Yes, kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji kuchangia basi anaweza akapiga simu ya mmoja kati yetu hapa, alafu atuambie anatoa kiasi gani, na baada hapo tutampa utaratibu namna ya kulipia.
Naam. Tuko live hapa tunaendelea kuchangisha tiketi. Naam.
Dhamira yetu ama lengo letu ni kuona ya kwamba
Hello?
Ndio.
Benjamin Mkapa kesho inajaa wa Tanzania, na ni mechi ambayo inakwenda
Yes, Ali Kamwe. No.
Yes, nilishawaambia kwamba tunamalizia hapa baada ya kama dakika 20 naenda
kutupeleka AFCON pasina mashaka. Kwa hiyo
Kuna hamasa hapa
kuwapatia namba
nahitaji kuona Watanzania 60,000 wakiandika historia ya kuishuhudia Tanzania inakwenda AFCON.
kuchangia tiketi za timu ya taifa. Umeona? Kuna 2,000 za mchezo. Kwa ni kuunganisha kwa hewani na Ndimbo tuchangie.
Kwa hiyo tunafahamu kila mmoja alikuwa na uwezo wa kununua tiketi yake, lakini tumeamua kulifanya kama zoezi la nchi, kila mmoja awajibike,
Tiketi 100 tu za
Sawa, haina shida.
kila mmoja asaidie.
Kwa ni kuunganisha na Ndimbo basi.
Wale wenye uwezo mkubwa waweze kuwasaidia wenye uwezo mdogo, na wale wenye uwezo mdogo waweze kutumia nguvu yao kuja Benjamin Mkapa.
Iko live.
Kila mmoja ana wajibu wa kuipeleka
Nani?
Taja
Tanzania AFCON. Kwa hiyo tunakusanya tiketi hapa kwa ajili ya
Hello.
Naam.
kwenda AFCON.
Naam, kwenye line sasa hivi kutoka kwenye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans.
So tutamaliza hapo.
Jitambulishe na kisha tuendelee zaidi.
Naitwa Evarist Makaga, mjumbe wa kamati tendaji ya klabu ya Yanga.
Naam, tuko live Azam TV, lakini tuna vyombo vingine vya habari pia hapa. Tunakusikiliza kwenye jambo la nchi kuelekea mchezo hapo kesho.
Okay, mimi nachangia tiketi 50.
Tunashukuru sana tiketi 50 kutoka kwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, Yanga Makaga. Anasema kwamba anatoa tiketi 50. Kwa hiyo bado tunaendelea na zoezi hili la kuweza kuchangisha tiketi hizi, lakini muda si mrefu tutakuwa tunaelekea kulikamilisha na kisha tutaendelea nalo nje ya kamera, kwa maana watu wataendelea kuchangia, lakini pia tutawapa taarifa ya kwamba nani na nani ambao wameendelea kuchangia katika zoezi hili. Na wakati tunafunga zoezi hili nitakwenda kutangaza namna gani ambavyo utaratibu utakuwepo wa namna gani ya kuingia uwanjani hiyo kesho kwa tiketi ambazo tayari zimekwisha nunuliwa. Lakini bado tutaendelea kutangaza taratibu mbalimbali kupitia katika kurasa za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, lakini pia kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari namna ya kuwaambia Watanzania kwamba namna gani ambavyo wataingia uwanjani. Tuko live Azam TV. Tunashukuru kwa wale wote ambao wanafuatilia zoezi hili, lakini pia tunashukuru wale wote ambao wamekwisha changia tiketi, lakini tunashukuru kwa wale ambao pia wanaendelea kupiga simu kuweza kuchangia tiketi hizo kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho, Tanzania dhidi ya Uganda. Simu ziendelee kulia. Kama una namba ya kwangu na namba ya Ally Kamwe na namba ya Ahmed Ally, tafadhali sana endelea kutafuta hapa ili kuweza kukamilisha zoezi hili. Tukumbuke kwamba hili ni jambo la nchi, ni letu sote. Kila Mtanzania anayo nafasi ya kuweza kuichangia timu ya taifa kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja katika mchezo wa hapo kesho, na tunaelekea kuujaza uwanja. Uwanja unabeba watu 60,000, mzunguko peke yake unabeba watu 45,000. Kwa hiyo kama mzunguko unabeba watu 45,000, maana yake ni zaidi ya nusu ya uwanja. Mpaka sasa tuna uhakika kwamba tiketi hizo zipo. Maanake ni Watanzania namna gani ambavyo wataweza kuingia uwanjani, lakini bado kuna maeneo ambayo yamesalia ya kukamilisha tiketi hizo 60,000. Lakini tukumbuke kwamba VIPA haiuzwi yenyewe, itakuwa ni ya mwaliko. Kwa hiyo tuna uhakika pia kwenye VIPA basi nako kwa namna moja ama nyingine itakuwa tayari imekwisha fika angalau 80% ya wale ambao watakuja kwenye VIPA. VIP B na C ni eneo ambalo watu wanaendelea kununua tiketi hizo kwa shilingi 5,000 tu katika eneo hilo la VIPA.
Karani atupe hesabu hapa.
Tuna 9200.
9200.
Niko live hapo, niambie.
Hizo zimeisha. Mpaka sasa kwenye tiketi zetu tuna 9200.
Waje tu uwanjani kesho tunazitoa tu bure.
Kwa ufupi ni kwamba tumeshavuka lengo. Ilikuwa tukusanye tiketi 9000, lakini tumekusanya 9210 na zile 10 za Bombi Nyumbi. 9210. Ndimo
Ndimbo taratibu.
Tuendelee.
tujaze mpaka na Uhuru au
Tuendelee. Tuendelee, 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 tuendelee.
Inawezekana 60 wakakaa Benjamini, 60 wakakaa, 40 ngapi wakakaa Uhuru. Inawezekana. Swala la simu.
Msajigwa.
Ni swala?
Ni swala la simu tu.
Hivi VIP B na C jumla ni watu wangapi?
Swala la simu.
Kaka, ukiishi bila malengo kaka
VIP B na C jumla ya watu ni wangapi
Na kuna watu hatujawagusa
unafeli.
watakaokaa pale?
kabisa.
Ni kweli.
Watu wa Geita
Ndio.
hatujagusa. Ushaelewa wewe?
Waguse tu kaka.
Naguse?
Usitafute ushahidi kwangu.
Haya, maana niko live tunakusanya tiketi hizo, tunataka tujue.
Waguse tu.
Bana, kwa hiyo yeyote ambaye anahitaji kujumuika kwenye hili jambo la nchi, tayari tumeshaona mfano kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenunua tiketi kwa ajili ya Tanzania.
4800 VIPC ya jumla ya kote huko ni kama 6,000 na hivi.
Tumeona vile vile kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye amenunua tiketi kutoka kwa ajili ya Watanzania, na wadau wengine mbalimbali wamenunua tiketi kwa ajili ya kuunga mkono jambo hili la kuipeleka Tanzania AFCON.
Wakati na mimi nimesema 9,000. Na haya sawa, basi haina shida.
Dhamira yetu kama nchi ni kuona ya kwamba mwakani tunakuwa hapo Ivory Coast kwa ajili Ya kuipigania Tanzania, na malengo yetu ni kuwa washiriki wa kudumu katika michuano hii ya AFCON. Tumeshiriki 2018 pale Misri, mwaka uliofuata Cameroon hatukwenda, mwaka huu Ivory Coast, vyovyote iwavyo nahitaji kwenda huko, na hii ni kuonesha kwamba mpira wa nchi unakuwa, na ili mpira wa nchi ukue lazima kuwe na vitu constant, lazima muwe mna uhakika wa kushiriki AFCON, muwe mna uhakika wa kucheza robo finali, muwe mna uhakika wa kufanya vizuri katika michuano mikubwa, mwe mna uhakika wa kupeleka timu za vijana kwenye michuano ya dunia. Kwa hiyo hii ndio njia yetu ya mafanikio, lazima tushikilie hapa, tusiiachie.
Naam, tuna dakika 10 za kufunga zoezi hili.
Zoezi, eh?
Naam, tuna dakika 10 za kufunga zoezi hili kwa maana tuweze kulikamilisha na tuendelee kwenye majukumu mengine, kwa sababu bado majukumu yapo mengi na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.